Habari za kazi na unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko fresh.
Ndiyo, leo vipi? Naona mapambazuko yalivyokuwepo ya kupambana pambana ya hapa na hapa. Unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa tafu, unajua kila timu inayoingia nusu fainali inakuwa na yenyewe imejipanga, lakini tunashukuru Mungu alikuwa zaidi upande wetu kwa kuweza kupata ushindi na kuingia kwenye hatua ya fainali.
Ndio, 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 ndio. Watu walikuwa nasema refari, refari. Je, mechi hii ya leo ilikuwaje kwaje?
Ni kweli, unajua waamuzi wetu wanakuwa wakati mwingine wananyong'onyeza maamuzi yao kwa namna moja au nyingine.
Ndio,
Kweli madhambi yametendeka sana upande wetu, tumefanyiwa sana madhambi, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu.
Sawa,
Refari alikuwa ni mwamuzi ambaye yeye ndo anaamua na huwezi kwenda kumwambia refa fanya hivi.
ndio. Mechi zote hizi, mechi iliyokuwa imepita, ligi iliyopita na ligi hapa ya sasa hivi imepita na inaisha tuseme. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umefika fainali, na hiyo fainali na Chisijili naye ikafika fainali, na Chisijili kiongozi wa Chisijili na kocha wake msaidizi na kocha mkuu anasema kwamba kombe wanachukua. Kapteni wako na akasema naye kombe anachukua. Wewe unanizungumziaje jili ya hilo swala la fainali ya Jumapili?
Kwa kawaida fainali huwa ni fainali, na fainali timu inapoingia fainali sio mbovu.
Ndio, ndio, ndio.
Wao watakuja, tutapambana. Basi mwisho wa siku atakaye tumia nafasi vizuri ndo ataibuka mshindi.
Ndio, naona mpira unadundika.
Mpira unadunda. Kwa hiyo fainali ni fainali, na nina uhakika itakuwa ni mechi bora na nzuri.
Basi ndio.
Basi atakayetumia nafasi vizuri atakuwa mshindi.
Asante sana, karibu Radio Mlangwa.
Nashukuru sana.